Hizo ajenda. Kwa hiyo yeye anajua kwa ajili alishawahi kuhusika kwenye hiyo mitikasi, sio? Kuna ajenda ambazo aliwahi kuzipitisha kwenye media za Bongo, kwa hiyo ana huo ushahidi wa moja kwa moja. Kwa hiyo hadi yeye kasema vile, mimi siwezi kusema ndio ama hapana. Lakini hadi yeye kasema vile, labda yeye alishawahi kuwa sehemu ya ajenda fulani na alishawahi kupitisha labda huku ajenda. Kwa hiyo anajua kwamba hizi media za Bongo zipo kimichongo, yani kwamba ukiwa na ajenda yako unaweza ukaipitisha kwa ajili yeye labda alishawahi kuwa sehemu ya hiyo. Na huko Tanga alipo labda hajaona vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana yeye alishawahi kupitisha ajenda zake na ndio maana akajua kwamba media za Bongo zipo kiajenda. Lakini kwangu mimi ambaye sijawahi kuwa kwenye ajenda yoyote, siwezi kusema kwamba huku kuna ajenda ama hakuna ajenda.
Nasri, Simba wamekaa kimya kama hawapo nchi hii.
Wafanya nini sasa wakati wao ndo wa kwanza kuanza kulizua hili? Kwa hiyo yani wao wamesababisha vita, alafu wamekaa pembeni wanaangalia hao wengine wanavyopambana, lakini wao ndo walioanza kulizua hili.
Kwa Simba wanatakiwa pia kuwa sehemu ya adhabu ya kuadabishwa kwa kilichotokea.
Sasa unajua mimi pia hapo sijui. Unajua kwa mfano hizi sijui ajibishwa nini, sijui ya adhabu au ni masuala ya kisheria sana ambayo mimi sijui, lakini tu ile kwa mbali naweza nikwambia kwamba huyu kuna kosa alifanya, huyu kuna kosa alifanya. Kwa mfano Simba inawezekana kuna kosa ambalo alifanya ile kutoa ile statement kwamba hatuchezi, na inawezekana pia kisheria isiwe kosa vile vile, wanasheria wanaweza katolea ufafanuzi zaidi. Lakini sasa kile kitendo cha Simba kusema achezi, alafu bodi ya ligi kwenda kughairisha ile mechi, manake bodi washamkingia kifua Simba. Aliyefanya mechi isichezwe sio Simba tena, ni bodi ya ligi. Tuliona kilichotokea Misri hapa kwa Al Ahly na Zamalek. Ahly alitoa taarifa mapema kwamba sitacheza hii mechi, lakini wanaosimamia mpira wa Misri hawakusema kwamba mechi haitachezwa, waliendelea kusema kwamba mechi ipo pale pale. Umefika muda wa mechi, tumeona marefari wameenda pale, makamisa Zamalek wameenda pale, Ahly hajatokea pale. Tunaweza kusema kwamba mkosa ni Al Ahly, muda wa mechi umefika, taratibu zote zimefuatwa, lakini yeye hajatokea. Lakini huku Simba ametoa statement yake, bodi ya ligi wameenda kulivaa ile. Kwa hiyo kilichotokea ni kama bodi ya ligi wameenda kuwakingia, ni kwamba walikuwa wanajitahadhari kwamba Simba ashasema hachezi, alafu sisi tukiendelea kukomaa kwamba mechi ipo, alafu Simba asipotokea kweli adhabu yake ni nini? Ni Simba kukatwa alama 15. Je, wao wanaweza kufanya hivyo? Labda akaona hapa itakuwa pagumu. Sasa tena tukate Simba alama 15 na Yanga apewe alama 3. Wakaona kama labda hiyo kwao inaweza ikawa ni issue ngumu, kwao wakaamua kujiwahi, labda walimalize ili swala wasifikie huko. Sasa unaona jinsi ambavyo limekaa ili swala lenyewe, limekaa trick sana, yani inabidi awe mtu ambaye anajua yani exactly haya mambo yanaendeshwa vipi, ana experience zake. Lakini kwa mimi huku kutolea ufafanuzi sana, naweza tu nikatolea hivi juu juu, lakini kuingia deep kabisa bado inakuwa ngumu.
Kwa hiyo Simba wamefanikiwa.
Ndo hatuwezi kujua, lakini kwa kiasi kikubwa Simba inawezekana wao wamewini, unajua. Kwa ajili Simba siku ile ni kama alitoa mgomo ule kwamba mimi sifanyi hivi, alafu wenye mamlaka nao wakasupport ule mgomo. Kwa hiyo ni kama ule ugomvi wa Simba ulinunuliwa na wenye mamlaka. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Simba amepata mtu ambaye alimkingia kifua. Kwa hiyo hadi hapa tunaona kwamba Simba kwa kiasi kikubwa amewini. Yani yes, hivi sasa huwezi tena kusema kwamba Simba aligomea mechi. Yes, Simba ni kama alitishia tu kwamba mimi sitatokea, lakini wenye mamlaka wakaghairisha mchezo. Lakini Simba ili yawe amegomea kabisa, na tunavyoona mara nyingi inavyokuwa ni hadi muda wa mechi unafika alafu timu haipelekwi pale uwanjani, lakini muda wa mechi haukufika, watu wenye mamlaka wakaghairisha ile. Kwa hiyo sasa ndo na unajua pia kwa mfano kwenye ile barua ambayo tuliambiwa ni ya bodi ambayo ilienda kwa Yanga, ambayo bodi tena walikuja kuikana. Na ni kitu ambacho chengine ni cha kitoto sana kwenye huu mpira.
Walisema sisi hatujapeleka barua yoyote.
Na wakati kwa sisi kwa vyanzo vya ile barua ilipotoka tunajua kabisa kwamba ni kweli ile ilitoka kwa bodi. Lakini wao kwa ajili wameona mule kuna vitu wamevichanganya changanya, ikabidi waikane ile barua. Kitu ambacho sasa labda Inaweza labda ikaenda hadi kwenye rushwa, kwamba labda hata kughairishwa kwenye ile mechi labda kulikuwa kuna masuala ya kirushwa, maana hatuoni nini yoyote, sababu yoyote ilikuwa inafanya ile mechi ighairishwe.
Mambo ya rushwa, usalama, nini.
Kwa hiyo wenye mamlaka waendelee kufanya uchunguzi wao, labda kuna rushwa zilitembea alafu ukaja ukatokea uamuzi fulani kwamba mechi haijachezwa tena, lakini tukija tu kwa hivi kawaida hatuoni sababu yoyote. Na hilo swala la rushwa sijalitunga mimi. Si walisema wenyewe kuna viashiria vya rushwa ambavyo bado havijathibitishwa.
Viashiria vya rushwa na usalama,
Sasa ndo na mimi hapa kila nikifikiria hivyo viashiria vya rushwa hapa vinakuja kwenye engo gani? Sioni, labda ni hivyo kwamba si ile
labda uchumi umenunua mwingine,
mechi si ilivunjwa bila kanuni. Yaani kwamba kuvunjwa kwa ile mechi hakukuwa halali. Labda ndo watu walinunua hiyo kuvunjwa kwa mechi ambapo sio halali. Manake isipofuatwa sheria, manake inawezekana kuna njia ambayo ni kinyume, yani watu wameipitia. Kwa hiyo mimi tu katika kujifikiria siku ile tulipoambiwa kwamba kuna masuala ya kirushwa na inawezekana kwenye engo kama hiyo kaa kuna rushwa. Kwa hiyo kama wao bodi walivyokuwa walivyopeleka ama wenye mamlaka walivyopeleka hizo kwamba nini
taarifa ya kirushwa.
kwamba wasiwasi wao wa rushwa, na mimi ndo nasema pia wasiwasi wangu wa rushwa, labda kuvunjika kwa ile mechi, labda kuna rushwa labda ilitumika. Kwa hiyo ni wasiwasi wangu, lakini sijasema kwamba rushwa imetumika. Kwa hiyo wenye mamlaka kama wanaweza kufanya tafiti zao wafanye pia, kama kuvunjwa kwa ile mechi, je, kweli kulivunjwa kihaki kihivi hivi ama kuna rushwa pia zilitembea?
Simba wana mchezo dhidi ya Al Masry na ndio maana wataka
Ndio mamlaka ambayo inasuluhisha masuala ya kimpira ambayo labda nyinyi mmeyashindwa kuyasuluhisha wenyewe. Kwa wao watakavyosikiliza ile kesi watajua kwamba labda kwa hii kesi ilivyoenda, ili tukio zima lilivyoenda, kwamba stahiki yake labda inatakiwa labda huyu apewe alama 3 ama huyu labda mechi irudiwe, lakini huyu na huyu awajibishwe, yani ama Young Africans alipwe fidia ya maandalizi yake, lakini mechi ichezwe pale pale. Kwa hiyo ni inahitaji watu ambao wenye uelewa wa kisheria wa haya mambo wa kuchimba na kujua kwamba kwa kosa hili kosa hili inabidi hapa kitendeke hichi na hichi. Sasa bahati mbaya mimi kisheria sipo mzuri kiasi hicho wa kujua kwamba hichi na hichi, lakini tu mimi kitu ambacho kwa haraka haraka naweza kujua ni kwamba Yanga wamekosewa, na hata hivyo wanavyosema wao hawachezi mechi, labda ni katika kushindikiza kwamba hili jambo lisipite hivi hivi. Kama wao wamekosewa na wamekosewa kwenye ishu kubwa, basi watu wawajibishwe, yani kwamba wao wakilegea yani wale ambao wapo kwenye bodi wanaweza wakaachwa vile vile, yani ikaja ikatokea hapa kama hakijatokea kitu, mechi nyingine ikarudiwa, alafu mambo yakawa kama ilivyokuwa awali. Si kama walivyosema yuko 2021 si mechi ilighairishwa alafu ikaja ikachezwa, hukusikia mtu yoyote amewajibishwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga inawezekana wamelishikia bango ili swala kutaka labda kama kufikisha ujumbe fulani, ama kwa watu wale ambao wamekosea basi wachukuliwe hatua fulani. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu Yanga wakawa wanakitafuta kwenye hili sakata. Sasa mimi ndo sijui kama kweli serious wanataka alama 3 za mezani ama wanataka kuna baadhi ya watu wajibishwe. Maana wamesema kwamba wanataka pia hiyo bodi yote ivunjwe ya ligi. Kwa hiyo sijajua haswa ni kipi ambacho wanaweza wakakipata, lakini nafikiri kuna vitu pia wanataka vichukuliwe hatua zaidi ya hizo alama 3 ambazo zinatajwa.
Nasri Yanga wameenda kasi kwa taarifa ambazo zipo, lakini wanaendaje kasi ikiwa bodi haijatoa tamko ama haijatoa jambo maalum kwamba bwana hivi na hivi na hivi? Wao wanaenda kasi, wanaenda kupeleka nakala gani ya kuthibitisha kwamba wao walikuwa na haki au wao walikuwa hawana haki?
Sasa hapo ndo mimi sijui. Hapo tungempata mtu fulani ambaye amebobea kwenye masuala kama haya kwenye mpira, ambaye anajua kudeal na masuala ya kasa, ndo angetusaidia. Lakini si ndo tunavyosikia ndo hivyo kwamba lazima uwe na hiyo nakala Ya majibu kwanza ambao umejibiwa kwenye chama chako, alafu ndo uende kule ukaendeleze hiyo kesi. Lakini haiwezekani ukaruka tu huku usifuate utaratibu wote huku alafu ukarukia kule, sio? Kwa sasa kwani Yanga nao wamesema wazi kwamba tayari wameshaenda kasi ama wana mpango wa kwenda?
Ndio hizo story ambazo
Story washaenda. Sasa huwezi kujua pia, unajua haya maswala nayo inawezekana hayapo kama tunavyoyafikiria, labda kuna engo zingine ambazo sasa hizo ndio tuachie. Ndio nikwambia labda tungepata mtu ambaye amebobea sana kwenye hizo issue, labda angeweza kusaidia.
Kumvaa rais wa shirikisho ni sawa, kwa sababu ni mkubwa wa nchi na tunasikia wanasema mkubwa wa mpira wetu atoke mbele aombe radhi. Wao ndio wanachokitaka, Karia atoke mbele aombe radhi. Ni sawa kumwajibisha kiongozi wa juu kwenye mpira wetu?
Unajua Karia akajitakia mwenyewe. Mimi nitakwambia kitu kimoja, na kwa mtu yote ambaye anataka kuelewa ataelewa. Hii mechi ya Yanga na Simba imeghairishwa toka tarehe 8, sio? Ile kuanzia tarehe 8 ile wiki nzima mpaka inafika Ijumaa watu walikuwa wanajadili swala hili hili. Lakini ulisikia kipindi kile kuanzia tarehe 8 labda mpaka tarehe 15 hivi, kuna ama 14, kuna mtu yoyote alikuwa anataja jina la Karia? Hamna mtu ambaye alikuwa anamtaja Karia, hakuna.